Na hizi vita najua kuzipigana vizuri. Mimi naenda deeper. Yaani si nilikuletea mpaka chini ya kitanda chako. Nilikuletea mpaka jikoni kwako nikakuletea. Haukuamini. Sasa mimi naenda kukuleta nikikuvuruta nywele na meno nikikung'oa. Si niko hapa. Usije tukaingilisha ndugu zako wakaingilia kwa mambo ambayo hayawahusu. Maana kitu kidogo unakimbiza kwa ndugu yako. Oh, ndugu zangu mko wapi, mbona mnipiganie vita? Hapana. Hii vita ni ya kwako, si za ndugu. Ni vita yako ambayo unaitaka.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
But as long as watu wangu wa karibu, they know me, they know exactly what's going on. Mpaka tunamaliza, Mungu ni mwema siku zote. Pia mniruhusu majirani wote mliopo hapa, siku ikifika siku ya majibu yangu ya kujibizana haya, msiniambie stop. Hiyo ni ombi langu kwenu. Siku ikifika siku ya majibu ya kujibu haya ambayo yanaendelea sasa hivi, na waomba at least msije mkaniambia stop, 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 stop. Kwa sababu ni ile siku ambayo mtasema Mtanzania arudi kwao. Mtanzania yupi? Kutoka wapi? Saa ngapi? Muda gani? Sababu mara nyingi mnanichokozaga nikiwakanyaga, mnapandisha mashetani, mnaanza kuita Mtanzania. Mnajisahau. Naheshimu yule ambaye ananiheshimu, nitaishi na vizuri na yule ambaye anataka kuishi vizuri na mimi. Guys, mimi siwagi mchokozi, always huwa ninajibu kile ambacho kimetokea. Na ubaya wangu nikijibu, so huwa natumia nguvu nyingi sana ambazo naenda deep and deep and deep. Mwisho wa siku nakuja kuonekana mimi ni mbaya. Nachoweza kuambia watu mliopo hapa mnanisikiliza, najua wengi maadui mko hapa na marafiki pia mpo. Usibebe vita ambayo si ya kwako. Ikiwa kuna mwanamke anapigana vita au anapigwa vita pale, hii vita si ya wanawake wote, ni ya mwanamke mmoja ambaye akili yake haiko sawa. So anashindwa namna ya kuleta mbele za watu, anaamua kusema wanawake ili mpate sympathy, kumuonea huruma. Kuna wanawake wengi mko hapa mnajielewa, mnajiheshimu, mnajua thamani yenu na muongei. So please, vita kama hizi sio za wanawake wote, ni za yule mwanamke ambaye amekosana na mtu ambaye sasa wanapigana vita. So usije ukakubali kurekrutiwa ukaingizwa kwenye vita ambayo si ya kwako. Sababu mimi naye sio mchache, ipo siku nitajibu haya. Muda huu ni muda wa kutunza moyo wangu na afya ya akili yangu, sio muda wa kujibizana na kurusha maneno sasa hivi. As long as sisi wote ni wanadamu, pua zetu zinaangalia chini, hakuna atakayebaki. Pumzi zinatudanganya, that's it. Ati ameongea kitu ambacho ni ukweli. Maybe nimefanya kosa, but nilitaka kusikia ni kitu gani kinaendelea. Mtu yote ambaye anakuchukia, hata ufanye nini, hawezi kuzungumzia mazuri. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu guys. Anayekuchukia siku zote adui ni adui tu. Atafanya kile ambacho kitakufanya unaendelea kujisikia vibaya.
Allow me guys, muda ukifika kuyajibu haya. Nilishatoka kwenye vita, watu ambao mnanijua majirani hapa. Tangu last year mwezi wa 10, Oktoba last year, nilibadilisha content yangu. But kama haya ndio ambao mnataka yaendelee, haina shida. Mimi namshukuru Mungu, naamini kwamba kila wa maqadarullah hakadiri, alichokipanga Mungu hakuna mwanadamu ana uwezo wa kupangua, no one. Na story ni ya kwangu na mimi ndo nimeileta. Nyinyi mmeisikia sasa hivi, lakini kuna watu wana hii story zaidi ya miezi miwili sasa ambao wanajua kila kitu na walikaa kimya. Na kukaa kwao kimya ni ili isije kuwa chai. Mimi nikiwa naendelea kuheal na kutengeneza moyo wangu ukae sawa, then huku mtandaoni nazungumziwa, ni kitu ambacho kingeniumiza. So kwa wale watu wote ambao mlikuwa mnajua na mliendelea kukaa zenu kimya, Mungu awabariki sana, kwa sababu mlinijua, mkanithamini, mkajua afya yangu mpaka siku ambayo imefika muda muafaka wa mimi kuja kujizungumzia peke yangu. Nasema asanteni sana majirani ambao mko hapa. Kwa mara ya kwanza tena leo nimesikia naishi Rwanda, mwingine akasema naishi Zimbabwe, which is hiyo ndio huwa nawaambia. Mwingine akasema niko zangu wapi, Mogadishu. Leo mwingine akasema niko Iraki. Eti amepitiza Iraki, ameniona kwenye mabomu. Sasa unapigana vita na mtu ambaye hata humjui. Haujui anakaa wapi, hujui anaishi vipi. Labda ambao wanajua wako hapa hata hawazungumzi. Mwingine amesema ameniona Kitengela usiku. Ila vita zangu za kujibu haya ambayo yanaendelea, please msije mkanikataza siku ikifika ya kujibu. Nilichoose internet hapa iwe ni nafasi yangu ya kuja na kucheka na watu. Nacheka na majirani, nacheka na dondoka, nikimaliza nafunga naenda. Mambo ya back to back nilishatoka huko. But kama mnataka tufikie huku turudie tena huku, basi tutapeana depression hapa. Uzuri mimi nina roho kama ya paka. Mungu ni mwema siku zote. Kifo kisikie kwa mwenzako, lakini omba kisikupate. Na ndugu zangu ambao mmepanda kwa guest hapa, please msijibu mapigo wala kuwatukana ambao wanatukanana sasa hivi, kwa sababu mwingine amesema sijui niko UK. Anyway, naomba watu ambao mnaishi majuu muweze kunipatia hata visa na mimi nije niishi Ulaya. Maana hii mambo ya kuishi majuu imekuwa ni nyingi sana. Mnitafutie visa nije kuishi huko by force, by fire. Kama mpo hapo ambao mnaweza kujitolea, mjitolee mapema. Wengine niko Ireland. Basi nitakuwa nina neema kubwa, kumbe nafanana na mtu ambaye anaishi majuu, kumbe niko majuu. Anyway, chukua mic Monster. Shukrani.
Kusema ukweli tu, hizi mambo sahii na happen na jana usiku, before hata jana ufungue live, ulikuwa wewe mwenyewe ulikuwa unajua hii mambo watu wataongea, watasema, accountability. But mimi let me say this, Bosskhan hajaomba mchango mtu yeyote, mambo yake ameyamaliza yeye mwenyewe. Na haya mambo leo asubuhi ilikuwa nasikia kuwa walikuwa wanasema nini? Wanatafuta mapicha sijui manini. Sisi ni Waislamu. Mimi mwenyewe Bosskhan mambo ilipokuwa inaendelea, kila saa tulikuwa naye kwa simu. Yote haya jana aliwaambia, mimi nilikuwa najua. Ti majirani wakiniuliza Bosskhan ako wapi, mimi nilikuwa naambia tu Bosskhan ako na msiba, atakuja ongelelea yeye mwenyewe. So my brother, uko strong na sisi tuko na wewe, tunasimama na wewe.
Asante sana Monster. You've been there. Wako watu ambao mnaelewa kila kitu, so sina haja ya kuprove chochote hapa.
Faye, Faye, I really like you.
But
It's my family is old school and want to prove me and Colin.
nachowaomba tu majirani, ikifika siku ya kujibu haya mambo, muniache pia nijiachie hiyo siku. Kama kuna watoto mkae mbali, kwa sababu kila kitu kina muda wake. Lakini huu muda sio muda wangu wa kupigana vita na mtu. Misti, chukua mic.
Assalamu alaikum wote Wakristu, habari zenyu? Pole sana, pole sana, usiwajibu. Mimi ambaye mara mingi nimekutana nayo hospitali, makaburini nimekuwepo. Hiyo proof ambayo mnatafuta hamtoipata, na hata kama kuna wale walipiga picha hawatozitoa. Kwa hiyo poleni sana, na Bosskhan tuko wote, na kama picha zitatoka tutajua nani amezitoa, manake ni rahisi sana kujua, manake wale tulikuwa pale tunajijua wote, na it doesn't matter mahali unaishi, ila tuko.
For the gifts.
Sasa hivi wote wawili wako heaven straight and you know that. Yeah.
Allahumma amin ya rabbal alamin. Asante sana Dula. Lady Monique, chukua mic.
Hi Bosskhan, hi everybody. Mimi sina mengi ya kusema Bosskhan. Acha tu nikwambie ujipatie nguvu. And you don't have to prove anything to anybody. Everybody has told you that, and I know you know that. You don't have to prove anything to anybody. We've been through this journey with you. Tulijua immediately when it happened, ukatuambia, and we decided to give you time ukuje uambie watu. It was not our obligation kukuja kuambia watu. We gave you your time na umekuja umetuambia na tumeridhika. The only thing we can do is pray for you and pray for your wife and your kid's soul to rest in peace, and that is all. The rest, wakati ikifika ni kujibu, we will still be here for you. We will support you in any way that we can, and you know that we are behind you during this time and even after. We are gonna be here for you. Thank you.
Asante sana Lady Monique, shukrani sana. Mike mwende moja kwa moja kwa Benta.
BK,
Naam.
umenisikia kwa miaka mingi sana, hujawahi kosa kunisikia. Mbele ya watu wako, wapenzi wako, fan wako, followers wako, mahaters wako hapa, na kuomba one thing, only one thing. Please don't zoom anybody when you are in your platform.
Am I enjoying?
Stop it. Na kuomba, sikulazimishi, sijawahi. Na kuomba ukiwa hapa, piga stori yako na watu wako, msherekee kama chochote unafanya kwa platform yako. Hizo vitu watu wanasema juu yako, wanafanyaje, wanafanyaje, utakutana huko nazo huko kwa FYP.
Usizoom mtu yoyote na usikuje hapa. Hata mimi unakumbuka vizuri nilikataa usikuje, ukasema Benta niko sawa, wacha tu sasa niende niambie watu what happened. Mimi nilikataa ukaekae kwanza. Matanga sio ya jana, sio ya wiki jana. Matanga ni kitu imeenda sana. Hata wakati mke wako alikuwa anaugua, sisi tunajua kipindi ile, hata tukiwa kwa birthday ya Tinted. So it's not something that happened just like that. Usizoom mtu yoyote and you don't have to come here and to prove a point. Ulisaambia mafan zako ni nini ilifanya ukapotea, wakasikia tuka have fun yesterday and that's it. Kidini ya Kiislamu unajua kila kitu vile kunaenda. Mwenye anataka kwenda kutoa nyanyake mwenye alikufa 1959 huko alete hapa aseme unajidanganya, ni za kwake. Wakitaka kutafuta picha watafute nini, watafute nini, wahakikishe wametafuta hadi picha ya manywele ya mkundu yako pia wailete. Chenye tumepitia kwa hii janga yote ni sisi wenyewe tunaijua, au hawajui, waelewi chochote. Chenye uliwaambia ndio ile yenye wanakutusi naye sahi, yote tisa sawa, but you don't have to prove a point for anything. And stop zooming anybody. Utakutana naye huko FYP hivyo hivyo. Ukiwa hapa kwa platform yako tunataka tuone una smile, unacheka. Tunajaribu sana to put a smile on your face. Sio kukuona tena umekuja mpaka ni kama tunaanza upya. Tunajaribu heal. Thank you.
Thank you Benta, nimekuelewa na nimefanya kosa kuzoom by the way. Duke, karibu sana kaka.
Asante. Kwanza my condolences to you. Like unajua, it's not easy like losing two people like your loved ones. But siwezi guzia vitu nyingi like sana like mi ni mpenda mtu napenda peace like tunaweza kuambia tu Bosskhan like just take time to heal. Don't respond right now, but just take time to heal. I know you're man, like just take time to heal. They will talk like most people they will talk. Right now wanajua like this is the only time wanaweza ku bring down like when they can attack you right now and then easy for you to break down right now. But don't respond. Just keep quiet. Like just be focused. Things shall be well. Yeah, shall be well. Just take heart. That's all I have to say. Moja bro.
Asante sana bro, asante sana. Karibu sana Karo.
Hi, Bosskhan. Hi, everybody. Bosskhan, condolences once again, but the most important thing is may Allah protect and guide you. And as we all know, in TikTok, there's some haters, some people that actually don't care about anything that is happening at the moment. Okay? Just try to stay out of that. Protect you, yourself, your heart, your peace of mind. Now, people gonna keep talking and talking and talking. But they keep talking, we don't see anything. Unaona? So just protect yourself and stay away from like negative energy, because energy is everything. All right? Allah bless you so much.
Amen. Asante sana Karo, shukrani sana.
Naenda ndugu yangu, yani ile comment section watu ile vile ilikuwa nakuandikia kwa live yangu na live ya Menace, yani hiyo ndo da, nimefurahi sana.
Ni take opportunity niweze kushukuru majirani wote mliopo hapa na wale ambao siku zote tunakuwa wote hapa. Nichukue opportunity kukushukuru Monster na marafiki zako zote, Menace na marafiki zake, Maira na marafiki zake, Caro, Roch, Nur na marafiki zake. I don't take it for granted mlichokifanya jana kina Duke. Mlini surprise wenyewe. Mungu awazidishie pale mlipotoa zaidi. Sikuwategemea kwa wakati huu, haswa sikutegemea Menace jamaa na roho safi sana. Sikuwahi kutegemea hivyo. Siku zote wanakuambia ukiwa karibu usijaji mtu kwa kumwangalia hivi. Kuwa karibu na mtu, ukishakuwa karibu naye utajua na roho ya aina gani. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana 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 sana. Sina cha kusema zaidi ya asante kwa sababu mlionyesha moyo ambao si wa kawaida. Ni sasa mumelia na mimi. Asanteni sana. Sina mengi. Mtandao chukua mimi.
Abuska yote amesema. As I said, mimi na wewe tumekuwa tukizungumza pale nyuma tu, na uliniambia nisiseme habari chochote, so maana nilitulia tu, but again I'm very sorry. Death is horrible thing, but vile nilikwambia tu we are together in these things, na Mungu atatubariki country.
Asante sana mtandao. Katika watu ambao walikuwa wanajua, pia ulikuwa unajua for long time na sikuwahi kusikia mahali popote. Asante sana. Sina mengi zaidi ya kusema guys. Ru, chukua mic. Suga Chambi simuoni kwa guest. Na kama kuna moderator ambaye akimuona hapo anataka kumpandisha mvurute. Mic kwako Ru.
Yeah, I just want to tell you please, usizoom watu kwa sababu people on this app are so evil. It's so disgusting. Vitu zenye nimesikia leo. Like I'm so freaking pissed off. Like yani watu hawana empathy. You don't have a heart. Ama watu heart ilienda wapi? Lakini it's okay. Bosskhan, please do not zoom people. Just do your thing and be okay. The most important thing is that you're okay. And I mean, kuchambana ni constant kwa TikTok, lakini when someone is going through things, please just be empathetic. Imagine that you're in that person's shoes. Halafu just be like onyesha utu kwa watu surely. Haya, I'm just pissed off right now.
Asante sana. Na huyu ambaye ana play victim sasa hivi ni mtu ambaye aliwahi kuniambia, kama mnakumbuka, huwa mimi nakumbukumbu vizuri. Guys, mimi sio mtu ambaye nitaamka asubuhi nimvamie mtu from nowhere. Abadan, haiwezekani. Ni mtu ambaye aliniambia nilibakwa na mama yangu. Yaani mimi mtoto, mama yangu amenibaka. Na baada ya kuishia hapo, Akasema nabaka watoto wangu. Hakuishia hapo. Akasema niliwahi kuwa marehemu, sitaki kufika huko kote. Akaleta vitu mbalimbali. So mimi nilivyo respond ikaonekana mimi sasa nina majibu makubwa makubwa, kwa sababu guys, mimi nikikufuatilia na kufuata deeper nitakutafuta na watu wa kwenu wote, sababu wewe ndio umenianza. You don't have to play victim, na wewe ndio umeanza vita. Akaja akanipeleka kotini, huyo mtu ambaye mnamzungumzia, ambaye hajui hata ninaishi wapi, niko wapi, si niko wapi, mpaka hiyo kesi yake ilivyokuja kugunduliwa kwamba akili yake haifanyi kazi, walipogundua kwamba anatumia madawa ya kulinganisha akili yake ni dawa za bipolar. Kesi ikapigwa mbali. So wakaniambia nimwache, lakini akini attack niwaeleze. Nikafanya the way walivyonieleza, nikaambia huyu sio mwenda wazimu huyu. Mlisema ni mwenda wazimu, lakini bado anani attack the same day ambayo mmesema yaishie hapo. Hasa leo nakuja kuambia tena watu, mtu ambaye alinipeleka kotini, leo nakuja kuambia watu hajui naishi wapi. Maana anasema niko Iraq, leo ameambia watu niko Rwanda, sio leo sio niko.
BK, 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 hata ukiwa unaishi Hiroshima, Nagasaki, Somalia, Mogadishu, Congo, we don't want to know about that. Sisi hatutaki kujua. Hata uingie kwa shimo, hata ukae kwa gari juu, unatuelezea ndo ikuwe nini? Wataleta mpaka makaburi za uongo, si tunajua.
But allow me Dula, baada ya haya yote, mi niko sawa guys, ni muda tu, muda mdogo tu. Baada ya haya yote akitokea, moyo wangu sasa uko tayari mimi kujibu kwa haya ambayo yanaendelea. Please msinilaumu nyinyi watu, msinilaumu kwa sababu mimi ndo najua viatu vinanibana wapi. Huu mwezi mzima ambao sipo, ni muda ambao nimekaa nikitengeneza moyo wangu na afya ya akili yangu, sababu akili haikubali kile ambacho nakishuhudia au ambacho nakiona. Nyumba naiona kubwa, ni mambo ni mengi, sitaki kuzungumzia, ni mambo yangu private, but muda ukifika, please, majirani mliopo hapa, allow me nifanye kile ambacho roho yangu nataka kufanya bila kuwa na hapana, umefika mbali zaidi, hapana, kwa sababu uchungu wa mwana aujuae ni mzazi, na mimi ndo mzazi na mimi ni baba, mimi ndo najua namna napambana watoto wangu wengine humo hii nyumba, mimi ndo naelewa. Huu muda wote ambao mlikuwa mnioni zaidi ya mwezi sasa ni muda ambao nilikuwa na hili, ndio maana nawaambia mpaka niko kwa kamera, it means I'm doing good. Sikuwa hivi. Ulizeni wakina Monster ndio wanajua, wakina Maila, wakina Rocha, hao wengine ndio wanajua nilikuwa napitia kitu gani, ndio wanajua kila kitu mwanzo mpaka mwisho. Sikuwa hivi mimi, so it means niko sawa. Muda ukifika niacheni, sababu nitafanya ile kitu ambacho hamtopenda nyinyi wote, but ni moyo wangu nataka nifanye hivyo kuondoa machungu ambayo pia ambayo nimewekewa ndani. Yani mimi nilikuwa nimefungua live leo nakuja kucheka, chai kibao zimenifuata inbox, nikuja kumwaga chai mimi na kucheka na kuondoka zangu, alafu ndo nakuja kukuta miujiza kama hii hapa, alafu nikirespond nakuja kuonekana mimi mbaya, always naonekanaga mbaya, but mimi tangu last year sitoka nisahau, nilikuwa nimekaa pale tangu last year kwenye case ambayo nilikuwa naiendesha ikanileta matatizo hapa TikTok, ndo siku ambayo nilibadilisha content yangu. Kwa watu ambao wanaelewa, if you know you know. Siku ambayo nilileta kesi ya Ochoti hapa ndo siku ambayo nilibadilisha kila kitu na mfumo wa mambo yangu yote. Nikachoose kwanza internet kwangu ni kuja kuenjoy na kucheka na watu na sio vita. Na Nakujaga tunapicheka, tuna nani namna gani? But kama mnataka turudie huku, tutafika tena kwa sababu hiyo kazi naiweza. Ila kwa sasa hivi sina muda wa kujibizana. Ni muda wenu kuja hapa. Ni muda wenu wa kujiburudisha guys. Ni muda wa kujiburudisha. Mwenye nguvu sasa hivi ni muda wa kukanyaga baba lao jenerali. Kwanza mkumbuke kwanza majina yangu naitwa Baba Lao Jenerali, kipenzi cha warembo wote hapa, kipenzi cha wamama na wababa, stress killer, Jenerali Otisi, baba lao kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Niko hapa. Chuki zako hazinisaidii kitu, nakwambia tu ninapendwa yani. Hiyo tu ujue yani. Napendwa. Najua uko hapa ambao unanisikiliza na yani unatikisa kichwa na kuambia ninapendwa, hilo tu ulijue. Hiyo favor ninayo. Sasa basi nikikwambia kipenzi cha warembo niko hapa, huwa siongopi. Na ndio kile ambacho nimefanyiwa jana, miujiza ambayo sikutegemea na watu ambao sikuwategemea, ambao sikuwaomba, wamejitokeza from nowhere. Na hiyo ndio vita ambayo mnapiga. By the way, na hii vita yote ambayo mnapigana hapa guys, ni kitu kimoja ambacho hamtaki kuelewa. Nipo na nyinyi hapa zaidi ya huu ni mwaka wa 5 naenda sasa. Wakenya mmekuwa ndugu zangu. Asilimia ya followers wangu wote huku ni 600,000, 600 people ni Kenyans. Kila akaunti zangu zaidi ya 7 wote ni Wakenya, wamenichukulia kama ndugu, jamaa na rafiki. Huwezi ukakaa na watu zaidi ya miaka 5 ati from nowhere mtu anakuambia eti uondoke uende wapi? Na hiyo ndio imekuwa tishio kwenu, kwa sababu mnajiuliza haiwezekani mtu ametoka from nowhere yuko na sisi hapa na bado na sisi tu. Tusiuziane uoga kwamba eti mtu wa nchi fulani ye mbona hivi, mbona hivi, mbona sio hii? Hapana, hiyo ndio vita ambayo mnanipiga, which is ya mto win. Kuwini ni ngumu sana, sababu nimeishi na nyinyi vizuri, mnanijua, tunajuana. Na sasa hivi hata nikienda hata kwa Watanzania wenzangu wanaambiaga wewe rudi kwenu Kenya. Tabia zangu ni za Wakenya. Kwanza mimi nimetoka Bondo hapo. Hapo karibu na reli hapo. Hapo chini ya bahari hapo. Kwenye samaki samaki nyingi. Mzanzibari kutoka Bondo ni mimi peke yangu. So mnapokuja kuongea si namna gani? Mimi ni Mjaluo original. Mjaluo original. Sasa hayo mambo si na huyu, hiyo ndio vita ambayo mnanipiga. Mimi naelewa. Mtu mwingine ambaye yuko hapa atajua ni vita gani inaendelea hapa. Ndio maana siku zote mkinikanyaga Omera, Omera ndio. Ndio maana mkinikanyaga nikiwakanyaga mnakimbilia Tanzania, Tanzania, Tanzania. Hapana. Tanzania ipi wakati niko Zimbabwe? Nitaheshimu yule ambaye ananiheshimu. Nitaishi vizuri na yule ambaye anataka tuishi vizuri. As long as tangu last year niko vizuri na kila mtu. Lakini ukitaka kunipanda kichwani, sikuachi. But nita make sure naanza kuomba watu kwanza, watu ambao, kwa sababu mimi sina followers, nina majamaa na ndugu na marafiki.
Kuje.
Kila anayenifollow mimi sio followers wangu, hapana. Mimi ni rafiki. Kuna kitu amekiona kwangu ndo maana amenifollow. Na mimi si chochote bila hawa watu ambao wanakujaga hapa kunitazama, tunacheka tunaenda. Na ndio maana kabla ya kufanya kitu nitakuwa ninawauliza hawa hawa, ili baadaye tusilaumiane wakaniona mimi namna gani. Kwanza kichwa kinaniuma. Najisikia kupiga muziki, nikae hapa tusikilize muziki.
Tule ngoma. Sababu huu muda ni muda ambao unahitaji kuongea na watu, kuinteract na watu, na sio muda kuja kupigana na watu mimi. Ila Diana, sina cha kusema zaidi ya kukuambia we subiri, sio wewe peke yako, na kila anayekuunga mkono. Yaani nitanyanyua meli na vilivyomo ndani. Uzuri nyumbani kwetu haupandi ndege wala haupandi gari, yani usiuendeshwe na basi, hapana. Baada ya moyo wangu umeshapona, wailete kama chai, na wakileta kama chai na mimi sio ambayo nimeileta, nyinyi majirani mtajiuliza, mbona Bosskhan alituficha? Ni siri gani? Why alituficha? Hiyo ndio kitu ambacho nilikataa. Mbona alituficha? Kuna ishu gani? Hiyo ndio nilikataa, na ndio maana nikaja kuambia hapa. Sikuja kuomba mchango, mimi ni Muislamu. Mambo yetu ni haraka haraka, unatangulia akhera. Mimi sina cha kuongea, nimechoka. Basi msije tu mkalalamika, oh, mbona hivi, mbona hivi. Naongea na wanawake mliopo hapa, ninakuheshimu wewe ambao unaniheshimu, lakini kuombe kwa muda huu, muda ukifika wa mimi kujibu, usipige yo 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 yo, hapana yo, tulia, dawa imwingie. Ukiona mambo yameumana, vaa earphone, kimbia au toroka, toka TikTok. Usije usema ah, mbona amezidi bwana. Hakuna cha kuzidi. Mi najibu mashambulizi, nalambisha watu dina. Kama tadinu tudani, ulichofanyiwa ndicho kachofanyia wenzako. Sasa aliwahi kule huyu mmoja ambaye analalamika aliwahi kuchukua picha zangu anazileta hapa, sio anazifanyaje, anazifanyaje. Mimi nilivyoleta za kwake hakuamini. Mimi mpaka nimeleta mpaka nyumba ya kwake. Trust me, this time around nakuletea nikiwa nyuma ya mlango wako. Wallahi wa billahi wa tallahi, niko hapa. Na ukizubaa na kupiga bonge moja la kofi na kuvua wigi pa, meno zinadondoka, unakimbilia hospitali, na mimi ndo nitaita ambulance. Nitapigia ambulance mwenyewe nikuonyeshe namna kunavyoenda. Nitakulambisha dina kwa ile miti. Niko hapa, usije ukatoroka tu, na sitachagua. Usifikiri sina ya kuongea. Hivi ninavyozungumza najua kile kinachoendelea kuhusu Joan. Haujui wewe, unijui wewe. Nitahakikisha niko yani nyuma ya mlango wako, ukizubaa tu na kupiga bonge moja la kofi pa, unaona malaika wanakuja ghafla, wenda wazimu wanakupanda na kuambia hakuna kunywa dawa, naondoka na wigi. Wigi yako nahakikisha naondoka nayo, meno zinadondoka, napiga ambulance, mwenda wazimu amepatikana hapa, huyo nakuja kuandikia watu hapa hapa na kagari kako keupe kale, gari yako ambayo unapaki nyuma ya kanisa. Unaona hii nyumba yako hapa pembeni kuna kanisa. Hujui.
Me and Colin.
Angalia si gari yako, kagari kako keupe kako pembeni hapa na kuna kanisa. Tulia, utajua namna kunavyoenda. Mimi nahakikisha nakuja na wigi yako hapa kwa internet hivi, au nikikupiga nikikuvuruta wigi nitakuletea hapa, na si peke yako, napiga ukoo mzima, wewe ndugu zako, nitakawakuta mwa hiyo nyumba wote. Majirani, ubaya ni ubaya. Mtu akikufanyia ubaya bwana, twende nalo. Kwani sana nataka vita? Mtu akitaka vitamini D, wewe unampa vitamini C na maisha mengine yanaendelea. Ndivyo kunavyoenda, ndivyo kunavyoenda. Na hizi vita najua kuzipigana vizuri. Mimi naenda deeper. Yaani na si nilikuletea mpaka chini ya kitanda chako.
Nilikuletea mpaka jikoni kwako nikakuletea, haukuamini. Sasa mimi naenda kukuleta nikikuvuruta nywele na meno nikikung'oa. Si niko hapa. Usije tukaingilisha ndugu zako wakaingilia kwa mambo ambayo hayawahusu. Maana kitu kidogo unakimbiza kwa ndugu yako. Oh, ndugu zangu mko wapi, mbona mnipiganie vita? Hapana, hii vita ni ya kwako, si za ndugu. Ni vita yako ambayo unaitaka. Na kila yeyote ambaye anahusika kuingilia hapa, niko na yeye. Ni swala la muda tu. Msije mkalalamika. That's it. JB Kiparangoto Chebukati, niko na muda wangu utafika, we tulia. Peshi alikutumia njiwa ukachanganikiwa. Peshi alikutumia njiwa kutoka Ukambani ukachanganikiwa, ukaamka, boo boo boo, they want to kill me. No, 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 no. Murife, Murife, tulia. Hakuna cha boo. Boo itakuwa bunduki. Boo hiyo siku itakuwa bunduki. Tulia. Wewe hujajionea uchawi, hujajionea miujiza. Hiyo njiwa ulioletewa utaletewa zaidi ya nyani ndani ya nyumba. Na hakikisha na kupiga kofi kwa ile upara wako pa, na kupaka mawesa. Na kupaka mawese kwa ile kichwa vizuri. Chia! Kila ukilala unaona unakimbizwa. Tulia hapo hapo. Don't run. Ambaye hajaniingilia kwenye mambo yangu wala hutoniona. Hakuna mambo ya dhadha dhadha na kuvuruta ulimi vadha va, na vuruta huo ulimi na ufunga kamba na kuwekea makende ya siafu na kuambia hii ni siku ya kukutibu. Badala ya dhadha utasema sasa. Huo muda unakuja, muniache. Nitadili na mmoja mmoja, itadi one by one. Ikinibidi nakuja mpaka kwenye mlango wako. Narudia, katika hii TikTok haya nayazungumza nikiwa na akili timamu. Unajua maana ya mafia? Ikiwa tuko na miaka 5 tuko na nyinyi hapa kwa hii internet hapa, lakini kila mmoja haelewi. Yaani nitakuonyesha vitu ambavyo hujawahi kuviona katika hii dunia. Unaendesha gari na pinduka na kuambia usife, acha dawa ikuingie. Yaani ni mwendo wa makofi, ni kuwalambisha dina. Yaani mtalamba dina one by one. Mali safi. We sina muda wako. Ni hiyo pua tu nitavuruta na kukuweka sawa. Unaamka asubuhi saluni imeibiwa na we mwenyewe umehamishwa. Unajikuta umelala nje. Nyumba ni empty. Hakuna kitu. Sasa nitajibizana mtu mwenyewe. Hajua hata utamu wa kinembe. Mimi nitajibizana mtu kama huyo. Kadoti. Hapana. Hapana. Wewe sio kujibizana wewe. Wewe ni kukupiga matukio. Yaani unaamka asubuhi unamtafuta Vera Sidika yuko wapi akupatie kazi ya kupaka Cutex upya. Yaani unakuta saluni imekuwa nyeupe. Nyumba umekunyanyua nje. Yaani wewe miujiza nitakayokuonyesha. Wewe umecheza na watu wengi. Nitakuonyesha kitu kinaitwa kombolela. Nitakuchezesha kombolela by force. Na sio mbali. Sio mbali. Na ndio maana sitaki kujibizana wewe kwa sababu sina, yani haijipi. Wewe ni kukupiga matukio. Sasa sasa. Lakini umenichekesha. Kuna mahali umenichekesha.
Yaani unanicharaza, unaweka nyimbo ambayo sielewi, nikaa najiuliza hapa ni kitu gani kinaendelea hapa? Yaani badala nikasirike na cheka na kuona pumbavu. Yaani Mungu wangu. Dunia hii. Mali safi, nenda ukajue namna utamu wa kinembe inavyokuwa, then ujue ugombane na mimi. Siwezi kugombana na wewe. Hata sungura. Yaani hata kuku wenyewe imekuzidi. Yaani wewe ni kadoti. Mungu amekujalia yani kikojozi tu cha kukojoa. Haujui namna kunavyoenda. Sasa tunaulizana nini mali safi? Hujui hata uchungu wa mwana kama mzazi haujui. Umezeeka una miaka 52 hapo ulipo. Kazi ni kunenepeana pua, pua tu imekubanana. Unanenepa pua, tumbo na matako. Ukitembea utafikiri ni bata amepoteza senti bolt za gari. Ukitembea utafikiri ni mule na mtongoza nani? Umekaukiana tu na tumiguu tumekonda huku chini, utafikiri ni kuni za kiama. Yaani haueleweki eleweki. Ukitembea ni kama ashangedere. 50, 50. Yaani ya. Come on. Wewe ni kukupiga matukio. Unapigwa bonge moja la tear gas. Unapigwa mayowe, unakuja hapa. Unakuja kushangisha. Wewe ndio unachangishaga. Mimi sijai kuchangisha hapa. Nachangishaga labda sometimes imetokea kitu hapa, mtu amejitokeza hapa, naambia majirani, huyo mtu simjui, mumchangie. Wanamchangia anaondoka zake. Lakini munichangie mimi. Mali safi, wewe hata kijana wangu wa kwanza, huyu wa 19 years, kwenye maisha hamlingani hata kidogo. Hamlingani hata kidogo. Hata uuze kila kitu unachokiuza. Uende nani Kariobangi pale, wakakutoa hizo figo fake. Wakuwekea hata figo za kuku ili maisha yako yawe poa. Uwezi nipata. Uwezi. Ever never. Ni kwa sababu wengine tulichoose. Sio kila kitu lazima nionyeshe kwa internet, I have this, I have this, naishi hapa. Hapana, na kuonyesha kile ambacho nataka uone. Kwa sababu huwezi jua anayekutazama ni nani. Kuna shabiki yako ambaye anakutazama anakupenda, but maisha ambayo unamuonyesha ni sasa unamringishia. Unamuonyesha labda Mungu alimwacha, mwisho wa siku ndio maana mnarogwa. Ndio maana mnarogwa. Nyinyi mnafanya vitu mtakuja kuonyesha watu kana kwamba Mungu amewajalia. Sasa kuna mtu ambaye yuko chini pale anakushabikia, hataki kuona hivyo vitu vyote kwa sababu unakuja kumtia tamaa na vitu ambavyo havipo, mwisho wa siku unauawa. Unauawa kwa vitu vyako mwenyewe unavyoonyesha yani. Wakubwa ndo mnaweza mkanielewa. So kama nimechuza hapa, nimekaa chini hapa. Nikiamua nawapeleka kwenye vitabu, nikiamua nawapeleka wapi, ni mimi nataka muone. Mbona sijaingia live nikiwa naendesha gari? Unafikiri sina? Unafikiri na gari moja au nina gari mbili? But ndivyo nilivyo choose. Na hivi mnavyosema niko Iraki, wengine niko Baghdad, wengine niko Rwanda, wengine si niko Morocco, ndo navyopenda zaidi. Hivyo wachanganye mpaka wachanganyikiwe. Wengine sina miguu, wengine si namna gani, sieleweki. Hivyo hivyo ndo kunavyotakikana hapa kwa mtandao hapa. Mwingine ameniambia niko Kitengela, hivyo. But nikuhakikisheni tu majirani, mimi niko sawa, naendelea poa. Ni basi sitaki vitu vya kunitrigger. Na wanachokifanya sasa hivi ni kitu ambacho wanakifanya ili niweze kujibizana nao, niende low kama wao wanavyotaka. Mimi huu muda sio muda wa kujibizana mtu. Hapana. Muda wangu ukifika nitakuja. Nitawaambia majirani nimekuja. Navaa maski yangu naenda nalo. Ikibidi usiku tunachukua tunapigia watu watatu wanne, tunaweka nani zetu hapo, tunapanda, tunawafuata. Ujerumani tutaenda by force bila kupanda ndege. Tutaenda. Huyu Diana Chupikitenge anaishi jirani yangu hapa. Ye haelewi tu. Mpaka namwambia kigari chake anachoendesha cheupe hapo, mpaka namwambia kuna kanisa nyuma, nyumba yake iko hapa hapo pembeni kuna kanisa.
Tunapishanaga kila kukicha, lakini ili kuhakikishia majirani nachowaambia ni ukweli, nitampiga ngumi au nimvurute, nimvue wigi, ning'oe na ile meno ya plastiki ya wazee, nije niwaletea hapa. Mwisho wa siku atapotea kwa internet akiwa hospitali, huku akimwangalia matibabu yake ya kiakili. Ndio kutakavyoenda hapa. Nitoke hapo nihamie Germany sasa. Germany si mnajifanya mko mafyetu huko. Sio kila anaishi Germany ni fyetu, lakini kuna baadhi ya mafyetu. Sasa ukitaka kuishi na ng'ombe unalala kama unalala kama zinavyotaka yani. Nakuja kuwa fyetu wa Germany soon, nakuja kuona tutakutana huko huko. Kwa sababu mnavyotaka ndivyo na mimi navyotaka sasa. Lazima nilipe kisasi. Alkisasu lahaku bwana. Yesu alipigwa kofi moja akaambia hapana, haijatosha. Ongeza na hapa. Sasa hichi ni kizazi jeuri. Kizazi jeuri ndo hiki hapa. Mimi wezi nipiga kofi hapa alafu nakwambia piga hapa. Subutu. Hapana. Nitahakikisha mnavaa chupi zenu kwa vichwa. One by one. Sasa hivi jiachieni. Jisikieni mko huru, that's it. Sitokujibu sasa hivi, lakini nikijibu mapigo, sitaki murife, hakuna kutoroka. Majirani hakuna kupiga kelele. Oh, inatosha. This is too much. This ukiandika too much Shakahola, hakuna cha too much. Too much where? Too much which? Which too much? As long as nimewaomba, that's it. Kuna kingine mnataka kuniambia ndugu yangu? Mimi nifunge zangu live, niende nikafanye mambo mengine. Niko peke yangu na hao wanangu, that's it. Na wageni ambao wako hapa. Yes, nina ndugu jamaa na marafiki pia. Yes, na kwa hao matanga niliwaona, ndio niliwaona. Mlikuwa mnaongea Kiswahili. Najiuliza mpaka mnainua simu. Ndio maana nasema yote ambaye alikuwa pale, as long as matanga ni matanga, lakini kama ulinipiga picha ukapiga picha kila, make sure unaleta picha clean. Usiniletee picha ambayo umepiga na simu ambayo haieleweki, ukanileta sina miguu wala meno. Hapana, nilete nikiwa mzima mzima. Usilete, hapana. Hapana, nilete nikiwa mzima mzima. Alafu pia nitadili na nyinyi mmoja mmoja. Uzuri huwa sichoki vita. Sichoki vita mpaka mimi mwenyewe nijisikie kwamba hii inatosha sasa. Najiachia, biashara inaisha yani. That's it. Ati mtu from nowhere amefanyiwa surgery 728. Surgery 728 kwa mashavu, kwa matiti, kwa mapaja, mpaka kucha inafanyiwa surgery majirani. Meno zinang'olewa, zinawekwa meno za plastiki za ndovu. Nyie hamuogopi? Meno zina huku juu za ndovu, huku chini za nani? Za farasi. Ikashindikana, wakaona kwamba ili kutompoteza huyu mtu inabidi tutafute mifupa ya nguruwe tuweke kwa shingo hapa ili akae kama Maria Rosa yuko hivi. Nyie hamuogopi? Ukiangalia ni age go, age kalas. Kitu tu kimeshindikana mpaka hivi najaribu kuongea na madaktari. Ikibidi niwaambie nani kutakavyoenda, niwasaidie katika huo operation ya 729 kuhusu mashavu. Mashavu haijapungua na hiyo kinanichukiza. Utafikiri unapuliza moto wa mbinguni ambao umeshindwa kuzimwa na shaitani. Hiyo ndio inanisumbua akili. Itabidi nimtafute nani, daktari nani, Joseph yule, anisaidie kupunguza mashavu. Labda utakaa sawa, ukae kama binadamu. Hauna taibu, unavaa miwani mbele za watu. Unakuja umepiga miwani, utafikiri unachomelea geti. Eti nao unashika na nywele zako za marehemu shangaa. Eti nao umekuja Dunia ina mambo. Cindy aliimba lukumba lukumba. Hii dunia ina mambo majirani. Ati naye amekuja kwa kamera, ameshikilia miwani. Ukimwangalia utafikiri ni ile miwani ya kuchomelea. Hata ile ya Lady Jacqueline ina afadhali. Utafikiri anachomelea geti za kuingia motoni huko. Eti naye anajifanya eti class by sasi. Akitikisa nywele. Anatikisa nywele utafikiri marehemu Chebukati. Najiuliza huyu ni nini? Huyu naye ni nini huyu? Kabla ya kuadresi watu bwana. Eti nao umekuja umevaa blue, lakini shingo huioni. Utafikiri aki dunia hii. Vitu vingine vinachekesha kia Mungu. Unakuwa utakini Casablanca. Ni Casablanca yuko hivi. You know guys, you know, I know everything. You know everything vipi wakati wewe mwenyewe unafunga safari za kutumana dawa Uganda, za kuja kuroga watu hapa kwa internet. You know everything where? Sure, sure. Everything which unatumana dawa Uganda za kuja kutumaliza. Unatumana dawa Uganda za kuja kutafuta bwana, maana za kutumaliza. Which one? Shangingi mstaafu. Mjawalana mtoka pabaya wewe. Olinga ngamazi. Ndo nikueleze ulipoenda kutafuta dawa wanaongeaga lugha hizi hapa. Uliga sia bulolo, ulinga ngamazi, ulinga ngo musino. Okiwulidde nnyabo? Nkugambye n'eddagala gye wagenda n'onoonya e Uganda gye ngenda kukozesa kukumalawo, nja kusanyawo. Just mpayo obudde butono. Owulira munnaye? Mpawo obudde butono nkulage nti nze kabaka w'ebintu bino. Nja kulaga nti nze mmanyi kye nkola. Hapo kidogo na kuonyesha kwamba unadili na mtu umjui. Hapo ndo ulipoenda kwenda kutafuta dawa. Sasa mimi ndo huko ndo nakujua. Yaani umeenda kutafuta dawa, mimi ni mwenyeji na zurura kila mahali. Nkugambe nja kukola bubi. Amanyo gonna bajagajjamu. Era nkugambe ojja kubeera ng'owunya bijja yonna gy'olaga n'omulimu gy'okola bagenda kugoba very soon. Mpayo obudde butono. Olinga ng'omusino gw'enkoko. Haya, tutoke huko. Tuambie lugha wapi nyingine? Ulisema niko Rwanda pia. Haya, tumetoka Uganda, twende na Rwanda. Diana, wagichuna mgene wewe. Nta soni wowe. Uraza ukaza kumenyera umuntu nkanjye wowe. Ndakubwiye ati icyo ngiye kugukorera hano kuri internet ntabwo uzigirwa ukibagirwa mu buzima bwawe. Nzagukubita icyo utazi utabonye mu buzima. Ndashaka kukwereka ko ibintu byose bishoboka mu buzima. Ndashaka muri make, ndashaka gufata umushino wawe uri hagati y'amaguru yawe, muwushire hejuru gute, mubambishe amaguru hasi, umutwe hejuru, umutwe hasi, amaguru hasi. Ndashaka kukwereka ukuntu bigenda. Tumetoka huko. Ukasema niko wapi kwingine? Nchi gani nyingine? Kongo. Diana, ozali koseka na ngai ba ozali koseka na te. Ozali koseka na ngai ba ozali koseka na te. Espèce de caleçon cochodende, maladresse, ovotrile, les oiseaux. Injikiruka. Wapi kwingine? Burundi. Haya. Diana. Mugabo icyo zogukorera Diana. Nzo uravuga ngo uraroga. Mugabo nturoga wewe. Wewe nturoga. Icyo nzogukorera ngaha uzumirwa. Baravuga ati Matayo 5. Muri make uwo mutuba wawe mugabo no kuwufata ukawufungira mu isafuriya, hanyuma ngaho tukayisha mu maguru ya tukatsa umuriro. Mugabo ugiye gupfa urupfu rubi cyane. Wallahi billahi. Next.
Alisema niko wapi? Dubai. Eti location inaonekana Dubai, Saudia. Luo akaja akasema, oh, Dubai. Majnun najis marra wahid iblis la'anakumullahu ala alkadhibin faflut tafa alaiha njaraka kana fi al-Yaman al-hakimu nasrani min al-habashi habsha ya qalbu dayan ya qalbu abshani bustin alaiha maswir pu shaitan rajim. Haya, tuko wapi? Tumeenda. Akasema oh, anajifanya Mjaluo Olundu Meru Pieru Meru goka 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 Olundu Meru chupi kitenge amburu kenge amburu Kongo mwenyewe kumanyoko we kumandekele kumandungulu. Umesikia? Abirianyi chupi kitenge abirianyi abirianyi ofoka chieta Pieru Meru goka goka Ondoyo. Aya, Kikuyu ulakamba Dina Diana chupi kitenge Dina Kisi Dina we utakula Dina kumanyo koro. Ay. Ulikula Dina. Utakula Dina, nitakulambisha Dina, wewe tulia. Hako huko kote nimefika. Ngui yeye, nimekuambia ngui yeye chupi kitenge. Mwanamkasi mbutalikasu wewe. Inatosha. Inatosha majirani. Hiyo ni kipasho kidogo tu. Wapi kwingine hatujafika? Ala. Hiyo ni kipasho kidogo tu.
BK, BK,
Eh?
ebu sema Ondoyo.
Chupi kitenge ondoyo.
Thank you.
Eh? Chupi kitenge ondoyo ya paka, ondoyo ya nguruwe. Ofoka chieta. Eh?
Assalamu alaikum.
The best. Salamu. Kwenye mikanyago tena salamu.
Hata nipea hata chance niongee nikwambie my condolences. I didn't know. Thanks to my sister Chinedu. Ni ameniambia and I didn't know that, but tutaongea tu kando. Sasa ukimalizia, mi nataka tu kitu moja, unichezee ile wimbo yenye you introduced me to that song. Assalamu alaikum. Remember that song?
Yes. Unataka niicheze sasa hivi?
Ukimalizia we maliza. Kanyanga. Hatujamaliza.
Muda hatukanyagi, natoa rihaso tu ya namna kutakavyoenda.
Ua. Unajua tunakupenda and some of us, we are right behind you. You're nothing but a brother to us. You know the advice you always give me on TikTok and I always take it. So I'm very grateful and I'm also sorry. Ni maneno ya Mungu tu. God bless you.
Asante kabisa. Tulifikia wapi? Majirani, tulikuwa tumefika wapi kidogo? Eh? Si twende tukasikize muziki. Tumefika wapi? Kwa Ondoyo?
Tulikuwa kwa Dina. Dina ndio inamaanisha Diana, si ndio? In other words, Dina ni
Hapana. Kwa lugha hapana, kwa lugha yetu,
huyo tutamaliza.
kwa lugha yetu ya Wakikuyu tukisema Dina, Wakikuyu hoye, Murima hoye. Tukisema lamba Dina manake if you know you know. Lamba Dina.
Hai bosi kama bosi.
Hai.
Ehe.
Ni mimi yetu wako, and I'm here to say I love you and I truly love you so much. I've missed you so terribly. May God give you grace. Tunakupenda so much. Just accept our love. We love you extremely. Wacha kushangaa. Ni fietu wako Amerika ako hapa. Nimesema nakupenda sana sana.
Ulichonikwaza ni kitu kimoja, ulitaka kuua mapolisi. Wewe naye ufyetu wako ulikuzidi.
Wapi?
Unapiga jamani, majirani. Huyu alipiga mapolisi na matiti, polisi wakadondoka hivi. Kama nisingekuwepo pale na cha upara tuweze kuwaokoa mapolisi. Mpaka ukajiuliza, haya ni matiti ya binadamu au ni vipi? Akaambia tumejaliwa huko.
Kwa nini upendi matiti yangu jamani? Kwa nini upendi matiti yangu?
Ni kwa sababu vita ilitokea hospitali na shangaa wale maaskari wanakuja pale
Sikuwa na nguvu, nilikuwa napigana na matiti.
Badala unatakiwa ukunje ngumi, so upigane na matiti. Big Daddy mwenyewe ulimchukua ukambananisha na matiti yako nusu afe, ndio maana umfanyia operation ya kichwa. Ni basi tu
Koma, koma.
Now you see BK, we are happy. Now you're happy. When you're happy, yeah, we are happy.
We love you so much, BK. Look at you.
Ona umechangamka sasa. Haya mabenta.
God bless your heart. I need you to understand that we love you as a Kenyan community and nobody should change that about it.
Yes, we do. Anyway,
Okay? You've brought some light and love.
BK, usisahau alilipwa $50 na Steve Nice.
Ona huyu nako na Boscan, wacha nikupatie
Huyu Sonkei, by the way, hatuko kwa hizo shughuli.
Roho.
udaku. Huyu Carol ameachwa na nani na Kamau.
niachilia Karonge yetu mwingine.
Kamau amemchukua.
Sawa.
No, Boscan, wacha nikupatie udaku. Carol ameachwa na Kamau.
Acha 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 Sonkei ongee.
Kamau ako na mimi so far and she hates me.
Eh.
Alafu huyu Kamau, huyu Carol akaenda kutafuta Mwarabu huko Dubai, anaitwa Joshua. Joshua mwenye anazungukanga akigift watu.
Majirani kumechangamka. Amkeni.
Hebu sikieni chai, acha ni mute.
Wewe umesikia Joshua wa Kamau?
Sonkei, go on.
Joshua wa Kamau ni sudo ya Carol. Wewe Boscan,
Hapana. Namjua huyo jamaa.
Wapi wewe umemjua wapi?
Huyo jamaa namjua.
Jana si alikuja Boscan, jana si alikuja akamgift Joshua.
Hakuna. Hiyo ni sudo.
Alikuja mpaka jana pale.
Hiyo ni nilimwona alikugift jana
Eh?
Eleni na Sonkei ati Mwarabu.
Lion.
Mtoto anaitwa
Huyo ni Mwarabu wa Carol.
Hapana, sio Mwarabu. Tuongee na wewe hapana.
Anang'ang'ana tangu achwe na Kamau.
sasa Boscan, unasikia venye Sonkei
Sonke, subiri kwanza. Sonke usikilize Sonke mpaka leo unasubiri hiyo video.
Unaona, mi nakupatia chai Boscan, utaki kusikiza. Boscan nakupea chai, ukweli ya Mungu.
patiwa chai. Patie.
Carol, Boscan, Carol, huyu Kamau ni sudo ya Carol. And I need $1,000 when you confirm that in the next 2 months.
Hapana.
Nakupea 2 months to confirm hiyo ni sudo ya Carol. So ametoka kwa nani? Ametoka kwa Washington, akatoka kwa nani huyu Abdul, akaenda kwa nani Washington, huyu mwenye anakuanga huyu amechukuliwa na mwanamke huko Texas, akakuja kwa Indingori. Ulisikia vile Indingori nani Viviano alilia Indingori, Indingori five times. Huyu akaenda kwa Indingori. Sasa akaona huko ni kubaya. Indingori unajua ni mwizi, ni mwizi wa gifts.
Eh?
So amemwacha Indingori. Sasa ameenda kwa jamaa anaitwa Joshua.
Subiri kwanza, hebu funguka. Ni mwizi wa gift kivipi? What do you mean?
Indingori, wewe hujui ni mwizi wa gift, wewe hujui huyo ni huyu ni jambazi.
Funguka kivipi?
Ni jambazi.
Anaibaje? Ah ah. Eh.
Indingori ni jambazi.
Eh.
Ficheni simu, kila mtu Indingori akijoin live, ficheni simu.
Eh.
So I am not talking about Ndingori. I'm talking about the current boyfriend anaitwa Joshua. Joshua apparently ni Mwamerika, sijui from Jamaica,
Bella Kata, subiri kwanza. Bella Kata, kwani unaniuliza hivyo?
ako na dredi.
Subiri kwanza. Sonke, subiri, kuna kitu mimi sisomagi comment, lakini nikikutana na comment ambayo ina concern na mimi lazima nimuulize. Bella Kata ananiambia, majirani, ulifanyia nini Paulina Pau? Oh, kama ananikanyaga it's okay then. Sijui tunaulizana nini, sijui, usiniambie. Endelea sasa hapo.
Na unajua kwa nini nasema ni Indingori ni wacha nikurudishe kwa Indingori. Unajua Indingori anauzanga bidhaa za Kenya, so akizileta watu wanunuangi. So what he does, Anaenda anabadilisha the expiring date. So kama Blue Band ilikuwa ina expire 2023, anaandika ina expire 2030.
Shuka. Shuka, usiharibu biashara ya watu hapa. Ni ngoja na watoto na familia. Unapokuja kusema kwamba eti anabadilisha expire date, mwisho wa siku unamharibia biashara, unataka kuua watoto wake njaa. Unataka zile Blue Band yale nani na samaki. Wewe mbona ulivyomchukua Big Daddy ukamfungia kwenye matiti mpaka Big Daddy damu zikapasukia kwenye ubongo. Tumesumbuka na yeye mpaka tumpeleka hospitali because of you. Matiti yako takini ni mabomu ya nani? Ya Afghanistani. Hapana, biashara ya mtu usicheze nayo. Unaweza ukaongea kila kitu. Sawa, hakuna aliyekamilika. Lakini una prove yoyote kwamba amebadilisha expiry date akaika kwenye wewe na Mavia Green. Wewe si ndio tuambia Mavia Green ya Lady Jacqueline hapa? Si ni wewe? Ukaja ukatuambia Big Daddy amekuingilia by force. Wakati wewe mwenyewe ndio kuna namna gani? Si ni wewe nani wewe Sonke wewe nao. Ila siwezi kukulaumu. Haya. Kwani amemaliza kufungua live? Mbona kama nasikia wanamchukua? Operation ya 700 ya 729. Chupi Kitenge nasikia operation nyingine. Si mnasikia gari ya ambulance, si ni polisi. Puh, ukienda usirudi. Ndio kunavyoenda. Eh? Sonke, wacha hizo mambo. Unaweza ukamkanyaga mtu lakini usimharibie biashara ambapo inalia familia yake, sio vizuri. Sio vizuri. Haya. Nani mwingine? Karo, na hizi accusation ambazo unapewa eti za ule nani Joshua, eti Joshua unazungumza, emu jibu kabla Sonke hajakuja. Joshua ni wewe?
Oh, no, Bosskhan. Hmm?
Ah, ni akili yake ya ufyetu.
Dada si hivyo, unajua yeye alikuwa hati akasema eti yeye na Kamau wameshai meet vitu kama hizi, but it's not true. Hata hawajai meet.
So ni kwamba so anataka kukuharibia sasa kwa mfano, si ndio?
Je, utaka Kamau and I was like take him, si umkujie.
Ah.
Mpaka kaeka nini video eti I'm coming to, I'll be in Logan Airport in few minutes to pick you up. So, achana na Sonke by the way. I'm not even, nilikuwa nimemblock nikam one block. Yeah, she's a special person. I don't even get mad at her.
Ah.
Siezi.
Akili Mungu.
Siezi.
Sasa hii chai ambayo nilikuwa nimeandaa kuleta leo nirudishe, nitaileta siku nyingine.
But hata by the way, hata si Sonke alisema, Omote alisema ati Karo, ana Joshua, my Joshua, ati ni pseudo na jigift. But Joshua is a real person. If you were there on my birthday, alikuwa live.
Sasa Sonke samisha kwa mimi ni fyetu wa Amerika. So
Acha akam, no, acha Sonke akam hapa juu by the way.
Joe John, please be quiet. Mommy is on the phone, okay? Okay.
So ni hivyo
Oh.
Bye, jirani.
Bosskhan. So hata Sonke akikama hapa, let me mute.
How are you?
I'm fine.
Wacha nikwambie. Karo ni Joshua.
Ala. Funguka.
Yes.
Where RJ do not even come and say anything about, I don't even know you.
Yes.
Kivipi?
Carlo is Joshua.
But I'm not Carlo, actually.
Why would you gift yourself? Like what the fuck?
Wewe, you don't even know anything about this situation. We unakuja tu hapa kuongea RJ na every time wewe uko kwa giza by the way.
Jirani.
Kwa nini uko kwa giza?
You know me, when I speak, I speak the truth.
Usiulete evidence. Ebu leta evidence, Abdul, by the way.
Yes, wewe ni Joshua.
Ebu leta evidence.
Wewe, you are Joshua. Atikaro Joshua. Guy, like, why?
Ni sawa, yeah, najiita hivyo. Wewe kama hauna mtu, hiyo ni shughuli yako. It's not my problem, okay? It is none of my business.
Kwa hiyo ni kweli, kwa hiyo mbona Sonke amesema hivyo na huyo Araja anasema hivyo, wana maana gani?
No, boss, kan usisikize hawa watu. Kila mtu TikTok anaweza kuja kusema anything that they want to believe in.
Ni kweli.
Venye wamesikia ati kwa ina trend kwa sababu Omote alisema hivyo, Abdul alisema hivyo. So everybody have their own opinion, which I respect, okay? But yo, if you do not have any evidence, don't come up here and blah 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 shit that doesn't matter. Make sure you have the evidence. Mwenye alikuwa ananiongelea saizi hiyo, muulizeni tena. Okay, Joshua was on my birthday. Joshua was on camera. Joshua and Ivana. If you do not know Joshua, that's your fucking problem.
Haya Karo, sawa.
Now, you know what, Bosskhan, up to this point, I don't even know why I'm explaining myself to people.
You
I don't have to explain myself to anybody, actually.
don't have to. Yeah.
Thank you, very important. And I'm muting myself right now. Venye mnataka kusema it's me or not, I don't care at this point.
Majirani najisikia kula ngoma kidogo.
Buche za watu mnakuja tu hapa kunipatia stress.
Hata
BK, BK, hebu nichezee asalamu alaikum tafadhali.
Unajua Bosskhan, nilikuwa nimesema sitakuwa na charaza watu hapa, by the way. You are coming to ruin my mood right now, yo.
Oh, wanaongea sana, mnatusumbua masikio yetu.
Imagine. Ebu let me mute.
No, stop. We are here to hype Bosskhan, not for fights. Vita zenu endeni mkapigane na huko kwa msitu.
Wanatusumbua. Hebu kwanza tupete ka break.
No fight.
Kama unauliza ungekuwa na hela basi ndugu yangu una kabichi, yani una nywele zimekukakamaa, mawigi yamekukakamaa kama kabichi la 500. Ndugu yetu unajitia slay queen na hela, mimi mzuri.
huyo ni Diana.
Jamani mzuri mbuzi mjini ndio maana tunamla mchuzi. Hata unajifanya slay queen sasa hivi una kibakuli unaomba omba omba omba. Huyo unaitwa baku baku huyo. Kazi kweli kweli jamani, hana mbele hana nyuma. Hapa iko kuuzwa mjini wala kwa kuwekwa bondi madoido tu anataka kuwaletea nyie, lakini kwa taarifa tunayemjua po hatari kweli kweli. Uslay queen unataka mjini uwe na hela, umeng'ang'ania wigi moja kaka bichi la 500 litakutoa wapi? Ndugu yangu ni shei, huna la mbele wala la nyuma. Amekwenda mchomo ndugu yetu. Hivi mjini una hela alafu unapitiza vibakuli mjini? Una hela mjini kweli unaweza ukapitisha vibakuli? Jamani nisaidieni, naomba ni michango. Ukachangisha utafikiri unaenda kuolewa mjini. Kama una hela nyamaza kimya bibi wewe, usijitie mapana 60. Kumbe unajitia upana wa kabati, kumbe ndani kuna vyombo vya plastiki. Hiyo ni fashion show ya nje tu, ndani uozo mtupu. Achia kitu hicho, unajikuta wewe nani? Una nini mtu mwenyewe uenei kiganjani? Mambo ya uslay queen ndugu yangu amekupita pembeni. Unataka kujifanya nawe una hela, una kitu gani bibi? Wachemshe hao hao wasiokujua. Kwangu dida utapoa.
Na sura zao zimewaparama kama mchuzi wa pweza. Tokeni hapo.
Kata kwa chupi kitenge huyo na wigi lake bovu.
Hapo sasa. Jirani, we love you so much.
No problem. You love me for reason.
Keep doing you.
Ay.
I love the courage that you have to come and speak about what happened to you. It's tunakupenda sana.
Liz, thank you so much, Liz. Thank you.
Tunakupenda sana and you know where to get me. You know.
Yeah.
Tunakupenda, be you, keep doing you. Na anyways, I can't even,
It's okay.
it's hard and it's sad, but be you.
Yeah. Tutoke kwenye hiyo mood, tutaongea.
Yeah, tutaongea.
Yeah.
Sawa, ni drop.
Nitadrop muda si mrefu, lakini ngoja nisikize nyimbo ngapi ngapi tutoke, then nitaenda kuzunguka kwa marafiki zangu huko wapi ambao watataka kupanda wapande. Ngoja nimpigie nyimbo yake.
Mimi, I've experienced death. I know.
Usiongee hivyo vitu. Mambo ya death na tumetoka kucheka tena, utanirudisha kwenye hiyo mood ambayo sio nzuri. I'm so sorry. Tutaongea kule.
No, that's not necessary.
Yeah,
Umeshatoka huko.
I know. Haya, nyimbo hiyo.
Shukran, BK.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.